Ya kwanza ya ibada yetu ya kumwabudu Mungu, tunaomba tusimame kwa kumheshimu Mungu. Popote ulipo, simama tukaanze ibada ya kumwabudu Mungu wetu. Karibu praise team kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Haleluya. Tunaenda kumwabudu, wala hatujawahi muona.
Praise team kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama umeona wema wa Bwana kwenye maisha yako, ongeza vigelegele kwa Yesu. Tuliona wema wa Bwana, haleluya. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu, haleluya. Amen. Cheza taratibu pale ulipo, haleluya. Nimeona wema
Kwa heshima kabisa naomba nikukaribishe mzee wa kanisa Hasibu uombe kwa ajili ya matoleo.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Umeturejesha tena katika nyumba yako ili watoto wako tukusifu, tukuabudu, na tumefanya hivyo Jehova. Tazama tena mbele yetu kuna kipindi cha matoleo. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye Baba amekuja na kila ambacho amebarikia tayari anakwenda kukiachilia katika madhabahu yako. Kumbuka hatua zake zinapojongea katika madhabahu zako Mungu, zisirudi bure, bali baraka na rehema zako ziendelee kumfuata mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya, amen.
Amina. Funika macho yako tuombe. Hakika wewe ni Mungu unayestahili kupokea sifa na unayestahili kupokea heshima. Asante kwa ajili ya watoto wako Mungu waliotoa sadaka zao mbele za uso wako. Wewe ni Mungu, ndivyo ulivyo Bwana. Umesema umeketi juu mbinguni, macho yako yanawatazama wanadamu. Ninaamini kabisa kila mmoja aliyenyosha mkono wake mahali hapa, wewe ni Mungu unajua, maana haja za mioyo yetu ziko wazi mbele zako. Kwako Mungu hakuna linalojificha. Unazijua sadaka zetu, unayajua maumivu yetu, unaijua furaha yetu, unaujua huzuni wetu, unazijua sifa zetu. Vyote tunavileta kwako, maana wewe ndiye mwamuzi wa mwisho. Ninakusihi katika jina lako Yesu, achilia baraka zako kwa watoto wako, kwa kila mmoja aliyenyosha mikono yake. O Mwokozi, angalia vyanzo vya mapato yake, angalia afya yake, angalia familia yake, angalia vyote anavyovikamata, e Bwana, vikafanyike baraka kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba na kuamini, amen.
Haleluya, haleluya. Basi ni muda mwingine tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Mwambie jirani yako, kaa usikie. Basi naomba kwa heshima kabisa tusimame tunapokwenda kumkaribisha mtumishi na tutaabudu. Naomba tu kwa muda huu, kulingana na muda umeenda, nikukaribishe mtumishi. Karibu baba.
Yesu asifiwe. Funika macho niombe. Baba, katika jina la Yesu, mikononi mwako tunajikabidhi sasa rasmi kwa ajili ya maneno yako. Umesema nasi kwa njia ya sifa na kuabudu, tumekuabudu tayari Bwana, naamini umetukubali. Naomba sasa tuhudumie sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Nikusalimu tena kwa jina zuri la Yesu Kristo. Nikusalimu tena kwa jina zuri la Yesu Kristo. Hongera kwa kuwa unaendelea vizuri. Hongera kwa kuwa bado nampenda Mungu. Hongera kwa kuwa bado natamani kuwepo mbele za Bwana. Yesu asifiwe. Kwa wale wageni kwao, naitwa Mchungaji Mwaisaka kutokea kibao cha Koka pale Uyole ya Kati. Amen. Tusome maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Mstari mmoja tu, lakini una mambo mengi sana na ya muhimu. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Nachotaka tushirikishane asubuhi jioni ya leo ni habari ya toba. Amen. Tuna kanisa, tuna waumini wengi leo ambao hawaoni nguvu za Mungu kwenye maisha yao kwa sababu ya kukosa toba. Wanatamani waone nyakati za kufurahi, badala yake zimejaa nyakati za machozi na taabu na dhiki. Mungu anakuwa kama hajawaacha, kumbe hajawaacha, ila ni kwa sababu ya kukosa toba. Petro anahubiri Injili bana mara ya kwanza, mara baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Anawaambia, tubuni basi, tubuni basi mkarejee. Toba, toba inarejesha, peleka mahali. Kama vile kosa linavyoweza likakutoa kwenye wema likakupeleka pabaya, vile vile toba inakuondoa pabaya kukuleta penye haki. Sema amina. Sema amina. Naenda pole pole sana, nisikiliza vizuri. Leo tuna watu wengi ambao wanaishi wanadhania wana Mungu, kumbe Mungu hawako naye kwa sababu ya makosa ambayo walitakiwa watubu, alafu hawakutubu. Unajua dawa ya dhambi ni kutubu. Amen. Hata kama umekosana na mwenzako, usiseme potelea mbali, maisha yangu maisha. Hapana, tubu. Mwambie nimekosa, nimekukosea ndugu yangu. Alafu mkipatana, Biblia inasema umempata nduguyo.
Amina. Amina baba.
Usiwe mjanja mjanja tu. Dawa ya kosa ni toba, sio ujanja ujanja. Nina mtaji wangu na mtaji wake, ni alikuja mjini kwa miguu yake, nimekuja. Hapana, ukikosea omba toba.
Amina baba.
Ili sema amina.
Amina.
Tikiza jirani, mwambie usikasirike. Mwambie mchungaji hakufahamu. Mwambie wewe, mwambie mchungaji hakufahamu. Kuna watu ambao tunashindwa kuziona baraka za Mungu au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya makosa.
Anajikuta analazimika kutubu. Sema nitaenda kwa baba, nitamwambia baba nimekosa. Amen. Ile toba ikamfanya mwana mpotevu arudi kwa baba yake. Kufika kwa baba, ile toba ikambadilishia mavazi, ikambadilishia kiatu, ikambadilisha aina ya chakula, ikambadilisha aina ya kazi. Toba. Ndoa nyingi zimeharibika kwa mmoja toba hana. Nitubu mimi mwanaume nasema nitubu. Tubu maadamu umekosea. Unajua raha ya toba, hata kama asipopokea msamaha wako wewe umeshatubu. Mbingu zinakuhesabia umeshatubu. Usiwe mjanja mjanja. Amen. Kununiana sio dawa ya kosa. Kununiana kutaongeza ukubwa wa kosa. Toba inageuza moyo wako. Toba inabadilisha mtu. Tubuni basi zije nyakati za kuburudika, kwa kuwa Bwana yupo. Unamtaka Bwana ahusike kwenye maisha yako, jifunze kutubu. Jifunze kuwa na moyo wa toba. Amen. Haleluya. Wakati kuna amani, kila moyo wa mtu na kulilia. Ukiondoka umekosea, watasema afadhali aondoke. Ukihama kanisa umelikwaza kanisa, watakwambia kule wanasemaje? Afadhali ameondoka, maana alikuwa kigogo, ilikuwa jiwe la kujikwaa. Tubu. Amen. Jifunze kuwa na moyo wa toba. Unamtaka Mungu ahusike kwenye biashara yako, jifunze kuwa na moyo wa toba. Umemkosea mfanyabiashara mwenzako, mwambie nisamehe ndugu yangu, nisamehe. Yesu alisemaje? Alisema ndugu yako akikukosea muonye, ikishindikana mwite na mwingine, mama fulani njoo utupatanishe. Imeshindikana hapa, muko na grupu ya namna hii, baadaye liwafikie uongozi. Ikishindikana hapo utaamua uongozi. Biblia inasema mweke kwako kama mtoza ushuru na Farisayo. Si ndio? Si ndio? Usiseme imetosha tu naishi unavyotaka. Hapana, utapishana na mkono wa Mungu wenye kubariki. Mungu anataka watu wenye kukosea. Kosa linazaa. Umenikosea, nimekukosea, sijatubu na ninajitembea kibabe kibabe ndani ya jinsi. Tembea unainua mgongo ndani ya jinsi namna hii, atakufanya nini? Kweli hana cha kufanya. Yale machozi anayolia yanamfikia Muumba wake. Ni kweli sio wewe uliyemleta Uyole, yupo Mungu aliyemleta Uyole.
Amen.
Yupo Mungu aliyemleta kwenye hiyo ndoa. Yupo Mungu aliyemleta kwenye hiyo familia. Yupo Mungu aliyemleta kwenye huo ubalozi. Yupo Mungu aliyemleta kwenye hicho chama. Hata kama sio wewe uliyemleta kwenye kampuni ya mchele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutubu. Petro anahubiri injili ya maana sana. Tubuni ili na mkarejee. Ndani ya makosa unakuwa mbali na neema. Unapokosea unakuwa mbali na neema. Hakuna atakayekuombea mema. Sijui kama unaelewa kwamba kila mtu anaishi hapa kwa maombi ya mwenzake. Hakuna mtu anaishi kwa maombi yake. Hakuna. Ndio maana Biblia imesisitiza sana. Maeneo mengi ya Biblia imesema ombeaneni, mkatiane moyo, mkafarijiane. Hakuna mtu anaenda yeye kama yeye. Kila mtu anamhitaji mwenzake. Ungekuwa mhitaji mwenzako, basi usingekuwepo hapa. Ungekaa chumbani kwako unauza mchele. Kwa kuwa haiwezekani kujihudumia wewe, ndio maana umejitokeza mbele ya wote.
Kwa hiyo tunahitajiana, lazima tuishi maisha ya undugu yenye mioyo ya toba. Sio yule jamaa vipi leo hajaja mpaka saa 3 itakuwa haja bora asije. Siku ya kwanza uonekane, siku ya pili uonekane, siku ya tatu uonekane, na hakuna anayekupigia simu. Jiulize mara mbili mbili, naishi na wenzangu. Amen. Dakika zimeisha. Ndugu yangu, nitapigwa na mambo huko sokoni ninakopitaga. Nitakuwa peke yangu. Wataniambia hebu bado dakika 8. Bwana Yesu asifiwe. Pili, zije nyakati za kufurahi kwako. Unaonaje leo hujaonekana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona unapokea simu ya huyu. Vipi bwana, mbona hujaonekana kazini leo? Hujakaa sawa, unaona simu hii, simu ile, unajisikiaje kule ulipo? Unaanza kuona kwamba kumbe mimi ni wa muhimu kuwepo pale. Si ndio? Unaweza kuona kumbe mimi niko kwenye mioyo ya watu. Wewe haujaonekana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hakuna simu inayokutafuta. Alafu unakuja kutokea Ijumaa na hakuna mtu anayekwambia mbona hujaonekana. Hakuna mtu anayekwambia mbona hujaonekana. Hujaonekana siku tatu kazini na hakuna mtu anayeshtuka. Na umeonekana hakuna anayekuuliza. Amina, amina. Jamani, amen. Juzi afya yangu ilisumbua kidogo Alhamisi, kulikuwa na kikao cha jimbo. Kulikuwa na kikao cha jimbo mjini. Sikwenda, nikatuma tu taarifa. Kwa hiyo nikawa nimejipumzisha, nimelala. Mpaka nilikasirika nikasema bwana, ningekuwa nimeenda tu jimboni. Kwa sababu sina utulivu. Yaani kile nikigeuka hii hapa simu. Sasa hata kama haupo unaumwa, ili swala 1 2 3 linakaeje? Mbona ninakaa hivi na hivi na hivi, nakata simu na wewe. Sijakaa weke mchungaji na idara hii na hii na hii nafanyeje? Mpaka nikasema kumbe mimi niko wa muhimu kwetu. Amen. Sijui kama umefikia hiyo kiwango hicho kwenye group. Sijajua kama umefikia kiwango hicho kwenye group. Hiyo ndio cha kujiuliza. Nimefikia kiwango ambacho hata nisipokuwepo siku mbili tatu, kuna watu hapa katikati yenu hata kama amechelewa. Sio kwamba hajafika, ila amechelewa kufika kazini. Amezoea kufika saa moja, saa moja hapa, saa 2, wakija watu wanamkuta. Wanakuta watu saa 3 huonekana. Tayari watu wameanza. Fulani, fulani, mama fulani, mama fulani. Mbona haonekani? Hey, ukionekana saa 4 kila mtu wao. Tubu. Jifunze kuishi na watu. Jifunze kuwa na Mungu. Tunakuwa na Mungu kwa njia ya toba. Amen, amen. Unapoumiza moyo wa mtu, ule moyo ni mfano wa Mungu. Ni Mungu aliyemuumba. Ni Mungu aliyemuweka. Akiinama kwa ajili yako, ni Mungu ameinama. Ni Mungu amekasirika. Muombe toba, jifunze kuwa na maisha ya toba kwa wanadamu na kwa Mungu pia. Usiwe na toba ya ujanja ujanja. Amen. Ujanja ujanja tu, hapana. Sikia mmoja akasema, unajua mwanaume hatubu kwa mke wake, anafanyeje? Nikamwambia anafanyeje? Ukikosana na mke wako, ukijiona kabisa wewe ndio mwenye makosa, unaenda pale dukani, unanunua kitenge na kitimoto, unapeleka. Nikamwambia hiyo sio toba. Kitenge kitapokelewa na kikwazo kitabaki pale pale. Au mama, hiyo ni toba? Hiyo ni toba.
Kamwambia hii sio toba ninayoijua ya kwenye Biblia. Mwana mpotevu angekuja na mavitenge na yeye angekuja na shamba, na yeye angeenda shambani na lima, angetoka angepitia hiyo polini poli, baba yake alikuwa mkulima, angepita huko huko kwenye mashamba na jembe, lima lima lima. Taarifa inamfikia tu mzee, mzee ni mtoto wako yule analima kule. Basi mleteni, nimemsamehe. Hakuna toba ya tubu. Kama makosa mwambie nimekosea, naomba unisamehe. Moyo utafurahi kwamba hapo mwenzangu kweli ametubu. Vitenge na nini hizo ni shukrani baada ya kusamehewa. Mama mmoja akaletewa zawadi na mume wake amekasirikia, baada ya kitambaa nimeacha. Akaletewa zawadi, mama amenuna, amenuna, amekasirika, amekaa, amenuna. Sasa mke wangu akakipokea katika. Kwa maumivu yaliyo kwenye moyo wake hayafanani na kitenge, hayafanani na fedha. Yaani maumivu yaliyo kwenye moyo yanatakiwa yaondolewe na neno moja tu, nisamehe. Amen. Haleluya. Dawa ya kosa ni toba. Hauna mbadala. Hauna mbadala. Kama mume wangu nimemkosea, kwa hiyo ndio atakuta nimemnyoshia na nguo, nimemfulia na nguo, akifika atafurahi, tapiga perfume kwenye chuma, wapi na dawa ya kosa ni toba. Ni toba tu. Ni kuungama, kumwambia nimekosa. Amen. Tukijawa na moyo wa toba, tutalipata kanisa zuri. Tukijawa na moyo wa toba, tutaipata kwaya nzuri. Tukijawa na moyo wa toba, umoja wa kina mama mzuri. Tukijawa na moyo wa toba, umoja wa baba mzuri, umoja wa vijana mzuri, kampuni nzuri, wafanyabiashara wa mchele wazuri, wafanyabiashara sio wa nini wazuri, mafuta wazuri, wa vijana wazuri, kampuni nzuri. Yaani ni kampuni ambayo kila moyo unathamini maisha ya mwenzake. Hapana kigingi, hapana maneno maneno. Amen. Amen. Kutokutubu kunasababisha makundi makundi kwenye grupu. Huyu anajivutia kwako, anajivutia. Kwa hiyo kunatokea mafika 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 vikundi vikundi vikundi. Mwambie jirani yako, Mungu atusaidie. Mwambie tena, Mungu atusaidie. Sema wajua. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hakuna hakuna kama wewe, hakuna. Haleluya. Hakuna Mungu Baba tusaidie. Baba saidia kusanyiko hili. Baba saidia watu wako. Baba saidia watoto wako. Baba saidia kanisa lako. Baba saidia watu hawa ulionipa nafasi nisimame leo mbele yao. Umenipa nafasi nisimame leo mbele yao kwa habari ya toba, kwa habari ya ushirika wa ndugu na ndugu, kwa habari ya muunganiko wa ndugu na ndugu. Baba, naomba achilia neema toba, achilia neema ya toba. Uriandarabashatarababa, Oriamashataramaketopopopo, Yandoroboshataramakapapapapa, Oriamasakatakabababa. Baba, toba, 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 toba. Toba. Mungu akupe moyo wa toba, moyo wa toba, moyo wa toba. Mwanamke omba moyo wa toba, mwanaume jaliwa kupata moyo wa toba, ili zije nyakati za kuburudishwa, kwa kuwa Bwana yupo. Kwa kuwa kwake Bwana, kwa kuwa kwa Bwana. Zije nyakati, zije nyakati, zije nyakati za kuburudika, zije nyakati za kufurahi pamoja na wenzako, zije nyakati za kupendwa. Omba Mungu akupe moyo wa toba, upendwe na wewe, uthaminiwe na wewe, uonekane na wewe, ujulikane na wewe, uthaminiwe na wewe. Jifunze kuishi kwa toba. Omba Mungu akupe ule moyo wa toba. Omba Mungu akupe ule moyo wa toba. Omba Mungu akupe moyo wa toba. Omba Mungu akujaze moyo wa toba. Omba Mungu akujaze moyo wa toba. Moyo wa toba. Oh, moyo wa toba. Moyo wa toba. Eh, Baba. Eh, Baba. Woo! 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 Toba. Toba. Itatupa moyo wa unyenyekevu toba. Toba itakupa kupendwa. Toba itakupa moyo wa unyenyekevu. Shabara korinaramo. Oria masatemeke. Oria baba baba. Riana raba baba. Oria tarama teterekopo. Moria noromo setarinamo. Baba, unakaa kwenye moyo uliopondeka, unakaaga na moyo wa toba, unaishi na moyo uliopondeka, unaishi na moyo uliopondeka, unakaa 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 na moyo uliopondeka. Baba, tusaidie. Nawaombea watu hawa walionisikiliza mchana wa leo, nawaombea watu hawa ulionipa leo niongee nao, nawaombea wawe na moyo wa toba, moyo wa toba, moyo wa unyenyekevu, moyo uliojaa moyo wa huruma, moyo uliojaa fadhili zako. Horia masataraba. Asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya toba, asante kwa ajili ya neema yako, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Karibu kiongozi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa nafasi hii nikushukuru Mchungaji Mwaisaka kwa neno zuri. Mungu akubariki. Kilichobakia kwetu ni kuzingatia katika mioyo yetu. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Basi ni wakati mwingine tunakwenda kwenye kipindi cha matangazo. Naomba nikukaribishe kiongozi wa matangazo. Karibu Mwenyezi wa ibada kwa maneno mazuri. Mungu akubariki sana baba yetu. Haleluya. Basi tumefikia mwisho wa ibada hii. Naomba tusimame. Mchungaji Frank atakuwa anatutamkia baraka tunapotoka katika malango haya. Karibu baba.
Amina. Funika macho yako tuombe. Baba yetu mtakatifu na mwaminifu sana, wewe uliyetukusanya majira na wakati huu ukiwa na makusudi maalum kwa ajili ya kutufundisha neno lako. Tunashukuru Bwana kwa kuwa tumesikia. Tunaamini kabisa neno lako ni uzima, neno lako ni afya, neno lako ni ushindi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia katika madhabahu hii. Ninaamini kabisa watoto wako tumekula na kunywa mezani pako, tumepata tunachostahili. Baba, katika jina la Yesu, tutazame sasa, tunatoka tunakwenda kwenye majukumu yetu ya kila siku. Ninakuomba Mungu ututangulie, tangulie mama yule, tangulie kijana, binti, wazee na kila mmoja katika majukumu yake. Mungu usimwache wala kumpungukia. Sisi tunakuja mbele zako tukiamini kabisa wewe ndiye Mungu wetu na ndiye mtetezi wetu. Wewe ni kimbilio letu. Bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunajikabidhi kwako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba na kuamini, amen.